Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini pia unaangalia mafunzo ya ujasiriamali. Nia ya Yagomba TV ambayo unajifunza kuhusu ujasiriamali, lakini vile vile pia kuna baadhi ya matatizo ya watu wengine unaweza kuyapata. Na hapa unaona kuna huu ni msafara ambao tunaenda kumuona moja kati ya mama ambaye ni mnene sana na ana matatizo ya kiafya.
CCM hoye! Awe mamayo. Tuliho mama. Tukubani.
Kama ilivyo Yagomba TV, huwa tunajaribu kuangalia namna gani ya kuweza kuonyesha baadhi ya matukio
Naam.
na
Unanijulia wapi? Halafu wewe
Huyu hapo wa UWT wa wilaya.
huyu
Nimeona si vema afika hapa bila kuja kukuona.
mwatela nina mwatela hapa
Ndio nimeuongoza msafara huu kwa kuja kukuona. Kama tulivyokuwa tumeongea, nilikupa taarifa, nimeandaa TBC pia Hadubini, lakini katika majukumu yule mwandaaji wa Hadubini ni mjamzito, ameshaenda kwao, hajarudi. Kwa hiyo mwandishi wa habari huyu Doto huwa tunawasiliana naye kila siku ili aweze kuja kukuona. Hivyo nimeona si vema tuje tu tuondoke.
Na mwandishi hapo
Utaratibu bado uko pale pale. Siku utakapokamilika nitawaleta.
Uko pale pale eti mbarikiwe, mbarikiwe.
VOT huyu hapa, mwandishi wa VOT.
lakini mimi naitwa Deogratias Yagomba, niko pia Voice of Tabora. Naam.
Ngoja kwanza tungenani tukambuka.
Tatizo langu kubwa ni kwamba nimeshakuwa mzito sana kupitiliza. Ina maana kwamba kutembea sitembei, hata kutoka hapa nifike pale ni hamna. Kazi sifanyi, nahitaji nifanye kazi maana nguvu zima, lakini sizitumii, ni za kukaa tu. Na kingine sana ninachokiomba kwamba naomba msaada wenu jamani, mnisaidie ili na mimi nipate wepesi wa mwili niweze kujiweza hata ingalau kutembea tu
Na
maana hata namna ya kupata hata dawa za kumeza nashindwa, hela nitoe wapi? Mgongo unauma sana, ni kwa sababu ya kukaa.
Na tatizo hasa linalokusumbua hasa ni nini?
Tatizo hasa inayonisumbua sana mwili, kwanza umeshakufa ganzi. Hii mikono hii sio yangu, na mwili wote, mwili unawaka moto, miguu inauma sana na mgongo, hasa mgongo. Kutoka hapa nifike nyumbani hata kwa kakaangu huyo siwezi, siwezi kabisa.
Ndio. Na tatizo labda limeanza lini labda kwa mtu asiyefahamu?
Tatizo hili ni la siku za karibuni, sio mbali sana.
Ndio. Na hatua gani ambazo ulichukua, labda ulienda hospitali ama ukwenda hospitali ama?
Nilienda huwa nakwenda hospitali Kitete, ndo hospitali yangu Kitete, ndo natibiwa huko, lakini sasa huwa nakwenda nikiwa naumwa, lakini sio kwamba nakwenda kwamba wakaangalia tatizo la huu mwili, hapana. Huwa nakwenda nikiwa mgonjwa. Kuna mwaka mmoja, mwaka 2009, huu mguu huu ulikoboka wote, yaani ukawa na malengelenge makubwa, ukakoboka wote kuanzia huku ukajimwaga chini.
Ndio.
Hii ni ngozi ya pili.
Ndio.
Nikaenda Kitete nikatibiwa, nikarudi.
Ndio. Na ha.
Na mara ya pili nimekwenda Kitete, kifua kilikuwa kinajaa gesi, nashindwa kutembea, nashindwa kuongea.
Ndio.
Wakanipeleka tena kwa mara ya pili Kitete pale pale mwaka 2016 mwezi kama huu wa sita, nikarudi, nikaenda nikatibiwa, nikarudi.
Ndio. Na ulipopima uzito uliambiwa na kilo ngapi?
Sijapima uzito, hawajaniruhusu nipime uzito.
Kwa hiyo inayosumbua sana ni miguu au na kiuno.
Miguu na kiuno, kiuno kinauma sana sana kuliko hata na miguu.
Kwa tatizo ulilosema kwamba labda una tatizo fulani labda hawajasema.
Hospitali hamna.
Ni hilo tu.
Ndio tu wanasema nina BP ya kawaida, sio usema kwamba sio mbaya sana, sio nzuri sana.
Ushajaribu hata kupima uzito wako kujua una kilo ngapi labda?
Bado nina miaka kama 2007 nilipima nikiwa na uzito wa kilo 160.
160.
2007 nilikuwa na 160.
Kwa sasa hivi itakuwa imeongezeka.
Nimeongezeka sana. Maana nilikuwa naweza kutembea mwenyewe pale Nilikuwa naweza kuingia hata kwenye basi, nilikuwa naweza kufanya nini mambo yangu. Lakini sasa hivi ni kukaa. Kukaa.
Kwa hiyo msaada sasa hivi unahitaji ni msaada wa aina gani?
Jamani, nahitaji msaada wa pesa ili unifikishe kule wanakokwenda na wengine nikatibiwe. Wakati huo nahitaji kula, sina hela. Nimeshakuwa wa kukaa kabisa, kukaa.
Sawa. Labda kwa mtu anahitaji labda kukusaidia na yuko mbali, anakusaidia kwa njia ipi? Namba zako za simu labda ambazo Ni ngapi?
Namba za simu hii hapa. Hose, leta hiyo namba ya simu.
Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini kama ulivyosikia ni kwamba mama yetu kama unavyoona matatizo alionayo haya, naamini Watanzania wengi ni wakarimu sana. Tanzania tuna utamaduni wa kusaidiana. Kwa hiyo naamini kupitia hiki ambacho kiona hivi sasa kupitia mtandaoni pia unaweza kaangalia jinsi ya kuweza kumsaidia mama yetu ambaye unaona matatizo ambayo alionayo. Na kweli kama ukiona katika hali ya halisi tu ya kawaida kwa unene alionao, hata zaidi ya kilo 200 huenda zikawepo. Na katika upande wa kibinadamu tu
Ichukue namba baba.
unaweza ukaona tu mwenyewe kwamba jinsi hali alionayo. Naamini Watanzania wengi ni wakarimu. Na namba ya simu
Ndio hiyo simu sasa, namba yake
ambayo
We Hose, unaleta simu tu, umeambiwa namba, sio simu.
Namba ya simu. Ndio hiyo hiyo. Sawa, kwenye message nimeona hapo.
Huko mkataje jingine?
Na namba ya simu, na umeambiwa namba ya simu kuna Hosea I Kibabi, si ndio hii? Namba ya simu kwa ambaye atakayehitaji kuweza kumsaidia, tulize kamera angalia aonekane mama hapa. Ni 0626.
Ungefunua mguu kidogo. Kidogo.
Nairudia namba ya simu kwa anahitaji kumsaidia mama yetu ni 0626 87 64 87. Na jina utakutana na jina imeandikwa Hosea I Kibabi. Hii ni kwa wale ambao watahitaji kumsaidia mama yetu moja kwa moja.